Balozi wa Uingereza humu nchini Jane Mariott amezuru miradi mbalimbali na ujenzi iliyofadhiliwa na serikali ya Uingereza katika kaunti ya Kisii. Katika kikao na gavana wa Kisii James Ongwae, Mariott alipongeza hatua zilizopigwa katika ujenzi wa hospitali ya watoto na kina mama, mbali na juhudi za kupiga jeki masomo ya udaktari katika chuo kikuu cha Kisii kwa ushirikiano na hospitali ya rufaa ya Kisii. Ongwae alipongeza ushirikiano ulioko baina ya Uingereza na kaunti hiyo, akiongeza kuwa hivi karibuni Kisii inatarajiwa kubadili sura yake baada ya Uingereza kutoa ufadhili wa miradi ya ujenzi wa manispaa ya Kisii.
Kisii County is one of the 12 growing municipalities in Kenya, and we have been implementing a program of your own government, the SWEDD program, which has supported us tremendously in very many areas and has improved the quality of life in the municipality and the other peri-urban areas.
Education, of course, we have also touched on today, and as well as the bigger picture things, it's about transforming the lives of individual people, and I'm delighted that the UK's Chevening Scholarship Programme has been able to offer free, fully paid scholarship programmes to 15 sons and daughters of Kisii over the